Hii ni michezo ya do or die, yani iwe mvua iwe jua, lazima tupambane ya kuweza kupata alama tatu kwenye kila mchezo. Tuliona Amani Queens wakicheza juzi dhidi ya Baobab. Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ina wachezaji wenye experience, ni timu ambayo inacheza kwa pattern ambayo inaonekana kwamba hii timu inacheza na kwenda kutafuta jambo fulani. Kitu kizuri zaidi, wachezaji walikuwepo uwanjani, walimu walikuwepo uwanjani, wameiona Amani inavyocheza na tayari wapo kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kutengeneza mbinu gani sahihi ambayo itakwenda kutusaidia sisi kupata matokeo kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ni michezo migumu sana Kiepo, sio michezo rahisi, na ugumu unakuja kwa sababu hatujafanya vizuri kwenye michezo mitano mfululizo. Lazima wachezaji watakuwa na pressure ya kutaka kuretain kila ambacho wamekipoteza, lakini pia hata benchi la ufundi pia litataka kupata starter ya kuelekea Bunda ambako ndio kugumu zaidi kwenye michezo hii miwili ambayo imesalia. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kupata alama 6 kwenye mechi zote mbili. Na uzuri hawa Amani hawa tunacheza nao tarehe 12, kisha tunakwenda kucheza nao tarehe 13 ya mwezi wa 3. Yaani ndani ya siku 30 au 29 tunawafuata Lindi kule kwenda kucheza mchezo wa kwanza wa duru ya kwanza. Kwa hiyo lazima tupate matokeo kwenye mchezo huu wa Jumatatu, lakini pia mchezo wa tarehe 13 lazima pia tukapate matokeo tukiwa kwenye uwanja wao ili tuanze safari salama na vizuri zaidi kwenye duru ya pili. Kwa hiyo mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, bado tunawahitaji wao kuhamasisha wachezaji, bado tunawahitaji kutengeneza ile morali na ari kwa upande wa timu yetu ili kuweza kupata alama 6 hizi ambazo tunazipigania.